It's all about Chimama and Whozu, birthday ya Whozu, na Wema Sepetu aliweza kuvaa na kupendeza sana. Hii ni outfit yake ya kwanza, lakini tutaenda kuangalia pia outfit yake ya pili. So kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, ulike pia na kusubscribe. So nataka nikuonyeshe jinsi gani Wema alivyomtakia birthday njema Whozu. Sikiliza hapa kwa makini sana.
Happy birthday my baby, mi nakupenda sana. Allah akuweke kwa ajili yangu mpenzi wangu. I love you. Happy birthday my baby, mi nakupenda sana. Allah akuweke kwa ajili yangu mpenzi wangu.
Haya mahaba unayajua wewe?
I love you.
Ehe. Haya mahaba ndio hayo hapo.
Happy.
So hapa tunaendelea kuangalia wale wageni ambao walialikwa na wakafika jamani. Huyu ni Nai na hii ndio outfit ambayo aliweza kuvaa kwenye usiku wa birthday ya Whozu. Anasema hii outfit ukiitaka unaipata dukani kwake Nai Store. Ehe, amejipanga kweli kweli na maabaya mazuri sana. So baada ya kuangalia outfit ya Nai, twende kwenye outfit ya Wema Sepetu. So hii ni outfit namba 2 ya Wema Sepetu na hii outfit namba 2 ya Whozu. Whozu alivaa kanzu, yes, kanzu. Ehe, kama unavyoiona fit kabisa, imemfit, imependeza. Na Wema na Whozu walikuwa sambamba kabisa, walikuwa wanasema wameachana, basi pole yao, hawa penzi linanoga na watu ndio kama hivyo wanalishwa keki za birthday. Ehe, raha kabisa, ehe, raha kabisa, raha kabisa. Ehe, kama unavyoona hapo. So Chimama na Whozu wakakis kidogo kuonyesha kwamba mapenzi yametaradadi. So huyu hapa ni Petit Mani na yeye pia alikuwepo kwenye usiku huu hapa wa birthday ya Whozu. So baada ya hapa nataka nikuonyeshe sasa outfit namba 2 kwa uzuri kabisa ambayo amevaa Wema Sepetu. Mambo yalinoga sana usiku huu, lakini birthday hii bwana Whozu ameweza kusherehekea na watoto yatima, watoto ambao hawajiwezi, ndipo alipoenda kusherehekea iftari na baadaye wakaanza kukata keki mastaa kama mastaa, lakini waliweza kupata dina ya iftar akiwa na nani na watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu, watoto yatima. So hongera kwa Whozu kwa hilo. Kwa hii ni wish nyingine ya Wema Sepetu, anasema happy birthday baba, love love love. Haya, outfit ya Wema Sepetu ni hii hapa, alipendeza sana. Hii ni black abaya, stylish abaya ambayo ameshona nafikiri kwa Red Label kama sijakosea. So hii hapa ni nini? Ni abaya classic, ina metameta, inavutia. Watu wengi sana wameweza kupenda hii nguo ambayo amevaa Wema Sepetu. Outfit namba 2 ambayo ameenda kufuturia nayo ni hii hapa, alipendeza sana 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 sana. So baada ya hapo, huyu ni Gigy Money na yeye alikuwepo.
Kijana unapokea muamala kutoka kwa tajiri, atembeagi na keshi huyu.
Huyu hapa ni Johnny Time to Shine Hair.
Johnny Johair.
Ehe, Johnny Joe Mahela. Unasikia hapo eh? Ehe.
Ungeongeza hata kasifuli. Oya, sio poa. Kuna blani hujatoa 50,000 na uhakika.
Haya, 200,000 tumeiona.
Kuna blani hujatoa 50,000 na uhakika.
Gigy Money alichangamsha sana birthday jamani, Gigi.
Angalieni abaya, so unavaa kitu akieleweki. Kuna Ramadhani na Ramadhani.
Wow, wow, wow. Mahela, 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 Gigi Mahela, Gigy Money, Gigi Mahela.
Kashafika huyo. Eti ndio dogo lako.
Raha sana sana sana, eh? Baada ya hapo ikafuata cake time. Na Gigi amesema happy birthday my brother since day one, mme wa Chimama Wema Sepetu at Whozu at Wema Sepetu. Wow, raha sana jamani. Marafiki ukiwa nao wanakusapoti wote kwenye birthday kama hivi, kwenye matukio yako special, inakuwa raha sana. Haya, dance kidogo. Haya, sasa tuangalie Mina. Mina Spartan na yeye alienda kuhudhuria, yes, kuhudhuria iftar ya Whozu, na hii ni outfit alivaa hii, akavaa na nyingine tena, utaona outfit nyingine. Ehe, lakini pia Vido Vidox na yeye alikuwepo, ehe, alikuwepo kwenye iftar ya Whozu, ehe, na hapa alikuwa anaongeaongea kidogo hapa, ehe, lakini Whozu mwenyewe huyu hapa birthday boy yuko na chimama wake wenyewe wanakumbatiana. Hawa ndio wale watoto ambao nilikwambia watoto walikuwa ni wengi.
Lakini wote wakapata iftar hapo. Huyo ni Mina, Mina huyo hapo, na hii ni outfit nyingine ambayo alienda akaivaa hii hapa kwenye iftar hapo. Huyu ni Wema, Wema naye yupo hapo kwenye iftar, amekaa, amependeza, amedabuka vizuri tu, makeup safi. Mambo kwa ushahidi, mambo ya iftar, mambo ya birthday, mambo ya Whozu. Whozu aliweka bango kubwa leo kwenye birthday yake kwa sababu mastaa ambao ni marafiki zake walijitokeza kwa wingi wao na kwenda kwenye hii iftar na kusherehekea na watoto kwa pamoja. So ni jambo zuri sana. Whozu mwenyewe ni huyu hapa akitoa shukrani kwa watu ambao wamehudhuria, lakini pia akipiga selfie na wahudhuriaji hapo. Ehe, huyu ni laini yake hii, anasema laini imezeeka leo imeongeza mwaka mwingine, lakini pia ehe, wakifurahi. Haya, na keki ikafuata baada ya hapo, wakalishana keki amazing, mtu na rafiki yake hawa, ehe, wanapendana wenyewe. Haya, baada ya hapo kifuatacho ni nini? Ni baada ya keki na nini? Haya, laini ikala keki mara mbili. Lazima laini lazima ile keki mara mbili. Kwa hiyo keki mara mbili akala hapo, lakini pia Chimama ndiye alikuwa msaidizi kwenye mambo ya keki, mambo ya ukataji keki. Ehe. Haya, Mina huyu hapa. Hii ni outfit ya Mina ambayo ni mamba mbili. Anaitwa Mina Spartan, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye shepu yake mjini. Na hili ndio bango kubwa la birthday ya Whozu, Whozu birthday iftar. Nzuri sana, limependeza. Huyu ni S2kizzy na yeye pia alikuwepo akisalimia na kutoa shukrani zake za dhati kwa Whozu na kumsihi kwamba aoe sasa, umri umeenda. Hawa watu walicheka sana hapa baada ya hii speech ya Whozu, I mean speech ya S2kizzy akimwambia Whozu uoe sasa, muda umeenda, ni muda wa kufanya maamuzi mazuri, maamuzi ya kuoa, sio ukaekae tu kibachela, hapana. Yes, so baada ya hapo Manunu naye alikuwepo kusherehekea yote ambayo yaliendelea, lakini iftar hii pia alikuwepo dada yetu huyo mpishi Esha Buhat alikuwepo, na yeye ndiye aliye supply chakula hapa kwenye iftar hii hapa. Raha sana, mambo ni moto, mambo ni mazuri sana. Lakini pia Nai na yeye alitoa uzuri na kufahamiana kwake na Whozu na akimshukuru kwa kuwa rafiki mzuri kwenye maisha yake. Lakini Wema naye alikuwa mstari wa mbele akiwa na Masha hapo ndani ya nyumba. Masha Love na yeye Masha Manyonyo alikuwepo kwenye birthday ya Whozu. So watu ni wengi kama ninavyokuambia ambao waliweza kujitolea na kuhudhuria kwenye birthday hii hapa ya Whozu, na Chimama ndiye ambaye alikuwa anatoa shukrani na jinsi ambavyo anamjua Whozu, anampongeza Whozu kwa kubadilika kwa hatua ambazo ameweza kuzifikia. So hongera sana kwao, na watu hapa walikuwa wakichukua matukio kina Juma Lokole kwenye 1 na 2 hapo walikuwepo, mastaa kwa kweli walikuwepo wengi. So niwapongeze tu Whozu na Wema kwa kuwa na mapenzi ya dhati, kwa kuweza kujitolea iftari kwa watoto wale ambao hawapo kwenye mazingira magumu hatarishi, wengine ni yatima. So hongera sana kwao.